Nimeishi hapa from 2016 na huyu landlord wetu hakutuambia kama anataka kujenga nyumba ama tuhame. Kitu yenye alikuja last week but one, mwezi wa tano ikiisha, akapea hawa mafundi manini watulete, lakini ilikuwa imeandikwa eti alitupea mwezi wa tatu na alitupea mwezi wa tano ukiisha. Sasa leo asubuhi nimeweka chai, naenda kuleta sukari, nakutana na mafundi ananitafuta eti natakana tutoe hiyo mabati, landlord amesema tutoe mabati. Na hatuna sahi, hatuna otherwise, hatuna hata hatuna penye tunaanzia. Monday ndio tumetumia 4000. Tumejaribu kwenda polisi watusaidie, hatujasaidika. Sasa tunaomba tu tafadhali mtusaidie. Hatujui penye tutaanzia na watoto, tuko bado na watoto wadogo. Ni nyumba mbili, mimi na huyo mama wa juu. Hata tangu atoke hapa asubuhi hajaonekana hadi saa hii. Watoto hata hawajakunywa chai, lunch ndio wamenunuliwa tu saa hii huko chini. Ako na watoto sita, mimi niko na watoto watatu, wawili nimesafirisha wameenda home. Sasa nimebaki tu na mmoja, na mzee wangu ametoka, ni bodaboda rider.
Kulingana na venye huyu mama anaishi, ako na watoto sita hao wavulana peke yao, na bwana yake sijui ati alienda kazi Nairobi, hatujui yako, akimpigia simu hashiki simu, saa zingine ikai mteja, na yeye kazi yake huku chini ni ananunuanga tu mboga ya 200 ama 150.
Mimi kwa ukweli shule zimefungwa, ndio tunapitia hii hali. Hii jikoni yenye mnaiona hapa kando, mimi huyu madam ndiye amekuanga songo yangu. Nimemuuzianga chakula, ananilipa, maisha ilikuwa tu sawa. Lakini venye corona imeingia, hakuna kazi. Tena mzee wangu alikuwa anapeleka.